Ladies and gentlemen, Governor wa Trans Nzoia, George Natembeya, is now acting like kingpin. The other time, muliona Musalia Mudavadi akicomplain kwamba wataweka candidate yao Trans Nzoia ili asimame na Natembeya. Kwani hiyo itasaidia nini watu wa Trans Nzoia? Hakuna kitu itasaidia hiyo. Eti Mudavadi akichukua candidate wake itapeleka Trans Nzoia. Kama Vihiga ndio alisimamisha mtu wake kwa governor na hakukuwa. Sasa akivuka aende Trans Nzoia, are you sure huyu jamaa wa Mudavadi atapita? The same applies to Moses Wetangula. You can't just go to command National Assembly na ground imekuwa mbaya and they are just quiet. You see, Luhya community are so many. In fact, according to data, they are number 2 in terms of population. But their votes are being scattered. Huyu anapata yake, yule anapata wake, mwingine anaingilia hapo katikati. So unapata kama kura zao hazikuangi na nguvu. Lakini the moment Natembeya anaweza unganisha Western ikwe pamoja, hata wanaweza produce rais wa Jamhuri ya Kenya kama sijadanganya. So the moment Wetangula anatumia police kuintimidate Natembeya, is doing nothing. Is just doing nothing. Wetangula is just doing nothing because Natembeya anakaa kama jeshi. Ni yule mtu amezoea na bunduki. Kazi yenye alifanya mara mingi sana ni kazi ya bunduki. So the moment Wetangula ana threaten yeye na bunduki, it doesn't make sense in politics. In fact, muliona ile clip ambaye watu wa Wetangula wanajaribu kushoot. Natembeya amenyamaza tu kwa sababu hizo maneno, hizo milio ya bunduki amezoea. So Wetangula kama anataka kuthreaten Natembeya, anafaa atumie mbinu nyingine ambayo sio bunduki. Hiyo haiwezi toboa. Huyu jamaa Natembeya amezoea hardship ya askari. So the way I see the way things are boiling, Natembeya ataenda na Western. Na yeye ukitaka kuingia Western utamuomba msamaha kwanza, because ile massive move akonayo Wetangula na Mudavadi hawana kabisa. Saa hii hata ule former senator Malala hawezi mfikia saa hii. So Natembeya atakuwa mwenye atakuwa na nguvu sana Western Kenya as compared to Weta na Mudavadi. For instance, George Natembeya is now 52 years old. Mudavadi ako sijui 60, ako sijui 65, around 65 hapo 64. And they are waiting for William Ruto to finish his term. Wetangula ako almost sijui 69 as we speak right now, 69 years. So the moment watangoja Ruto amalize eti tu term yake ndio waanze, Wetangula atakuwa na 75 years. Musalia Mudavadi atakuwa na 70. Then George Natembeya ndio mtu atakuwa na nguvu kuliko hawa, because vile miaka yao inaenda ndio umaarufu yao inarudi nyuma. Here in Kenya it is only Raila mwenye alikuwa na command crowd kubwa, na hiyo miaka yenye alikuwa nayo mingi. Watu walikuwa wanaonea Raila sympathy kwa sababu alisumbuliwa. That's the main reason why George Natembeya atakuwa na ukali.